Kwanza, tubadili mtazamo na namna tunavyofanya kazi na kupimana, kwani Dira 2050 imeweka lengo na shabaha kubwa kufikia uchumi wa kati wa juu wa dola trilioni 1. Ni wazi kuwa hatutoweza kufikia lengo hili kama tutaendelea kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike kifikra, kimtazamo na kimatendo. Vile vile lazima tupimane kwa matokeo ya kazi. Hivyo naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mpango ule wa muda mrefu unaoandaliwa waweze kuandaa kwa haraka na kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa dira hii nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya utendaji serikalini kwa kuzingatia malengo na shabaha za dira hii. Pili, kila wizara ipitie sera zake na kuhakikisha hiana na maudhui ya Dira 2050. Sera ambazo haziendani nayo hazina budi na kurekebishwa kwa haraka kabla ya kuanza utekelezaji wa Dira 2050 mwezi Julai mwaka 2026. Sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Mipango iratibu zoezi hili. Aidha, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao vile vile uanze mchakato wa kuchambua na kuja ya maboresho ya kisheria ili kuwezesha utekelezaji kamili wa dira hii. Jambo la tatu, naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango pia kuimarisha mfumo wa evaluation and monitoring, ufuatiliaji na tathmini. Na hapa ndipo tunapoachia kamba kidogo. Mfumo huu lazima uwe wa kitaasisi unaoweka wazi majukumu, muda wa utekelezaji na njia ya kupima mafanikio kwa kila hatua. Uratibu wa utekelezaji uzingatie mshikamano wa ngazi zote za serikali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa, pamoja na ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta ya umma, sekta binafsi, jamii na wadau wa maendeleo. Kila taasisi ya serikali italazimika kuwa na vigezo vya kupima utendaji au key performance indicators vinavyoendana na malengo na shabaha za dira.